Mange Kimambi ameendelea kuwa katika mvurugo wa serikali yetu ya awamu ya sita baada ya kuendelea na uchafuzi, na bila shaka aliweza kumzushia hata aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM, lakini kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda Baba Kegan. Of course kumekuwa na mizusho mingi sana ndani ya mitandao ya kijamii, lakini pia anayehusika bila kumsahau, yani Mange Kimambi amekuwa akimzushia Paul Makonda kuhusiana na swala zima la yeye kama yeye kuweza kuwa hospitali Afrika Kusini, lakini kuweza kuwekewa sumu na baadhi ya viongozi ndani ya chama cha CCM. Hilo limekuwa ni wazo la limekuwa pia ni sehemu ya usambazaji wa taarifa kutokea kwa Mange Kimambi ambaye pia amekuwa ni mwiba mzito sana ndani ya serikali, lakini pia taifa letu la Tanzania, kutokana kwamba tayari ameshawahi kumzungumzia vibaya na kuweza kumchafua sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia ni rais wetu wa awamu ya sita. Bila shaka Mange Kimambi sio sehemu ya kuweza kumshangaa sana kwa kupitia Mange app, lakini pia na akaunti zake, lakini pia na hata kwenye magrupu yake ya WhatsApp na baadhi ya wale machawa wake wamekuwa wakisambaza taarifa ambayo haiko sawa na bado haina ushahidi, yaani kuweza kusambaza taarifa ya Paul Makonda kuwekewa sumu na baadhi ya viongozi wa chama cha CCM, manake ni taarifa ambayo pia haina ushirikiano na haina uhakika wa 100%. Lakini the same hata alivyokuwa anamchafua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kumzushia mambo kibao na mambo kadha wa kadha, manake hakukuwa na uthibitisho ama ule usahihi ambao ulikuwa unazidi kufanya wananchi waweze kuamini taarifa hiyo moja kwa moja. Ila cha msingi tukutane kwenye ushauri maoni. Lakini raundi hii kwa Paul Makonda ameyakanyaga ama ameweza kuyatimba. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.